Odi.
Karibu.
Odi. Habari ya saizi dada?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Mbona kama tunazungushana sana hela yangu?
Ha? Kiaje yani? Nakuzungusha kivipi?
Mwezi wa ngapi hujatoa hela ndugu yangu?
Kaka, kodi nishatoa muda tu.
Ah, umetoa kodi.
Nishatoa kodi.
Ah, basi haina shida, samani dada, umemaliza.
Umevurugwa eh? Nilipa kodi mara nne nne. Hey.
Lala.
Hey!
Saluni.
Afadhali bwana nimekukuta.
Niambie Salama salama.
Kwema kijana. Mbona kama mnataka kutuzungusha sana kwenye hii nyumba?
Ngebe, nazungusha nini?
Ah, swala la kodi, mwezi wa ngapi hujalipia kodi ndugu yangu?
Ah, are you out of the mind?
Au
Nimelipa kodi asubuhi ni, yani asubuhi mwenzako kaja nimeshampa chake.
ah.
Mnakuwaga mnachanganyikiwa.
Kumbe
Mkichukua hela mnasahau.
samahani bwana, tunatofautiana lugha kama umesema hivyo kaja asubuhi na mimi nimekuja nimechelewa inakuwa mixture.
Ngebe, amwambia.
Samahani sana lakini. Samahani tu nimechelewa. Haina shida ndugu yangu, kazi njema.
Ngebe, nyumba za urithi hizi. Mtapo karushwa elewa. Ndio maana nika
Nyie. Sasa sikia nikwambie, sitaki cha kwenda kakarudi, sijui saa ngapi, sijui baadaye, sijui kesho. Sitaki. Una hela kabidhi funguo, hama.
Ngebe, ngebe, hela ya nini? Yaani nyie leo umeamkaje? Kila mtu anakuja hela hela hela, tushampa ule mwenzenu. Nimempa ule mwenzako kaja, nimempa hela hii.
Kumbe tayari.
Sasa nini?
Nyie.
Ngebe, hizi nyumba za urithi hizi ndio maana nakwambia ya kwangu najenga, nikifa iuzwe ndo nizikiwe hiyo hela. Ngebe, ngebe.
Asante. Habari.
Sasa hivi.
Salama, lakini hii za saizi ingekuwa nzuri sana kama ungetoka nje huku umeshikilia kodi yangu. Sio unatoka nje umevaa tu dera, umeshikilia simu, unakuja kuniambia za saizi. Nikikwambia ni 5 kwa 6. Nataka kodi ya nyumba. Huna toka.
Kwani mmetumwa au mmeambizana leo mjilete wote? Eh? Mimi kodi nishatoa. Sasa unanidaije tena kodi? Nitoe kodi mara ngapi? Mbona kama mna hila?
Nyie.
Eh?
Tayari umeshawapa kodi?
Nishatoa kodi. Sasa imekuwa makelele. Hodi, kodi, hodi, kodi. Nishachoka. Kama mnataka kunipa notice nipatieni nihame.
Basi mama, basi.
Kiru.
Nyie.
Naona sasa hivi ile nyumba ya urithi imekuwa ya kwako baba, sio ya kwako.
Wewe si aliyekufa pale ni baba yako tu, sisi hakutuzaa.
Ah, kwa unaanza kuniletea maneno ya shombo. Kodi umechukua zote mbili alafu unaanza kuniletea maneno ya shombo. Kwa maana mimi unaona mpumbavu eh.
Kaka, tusifike mbali, sawa?
Hey, hey.
Ule mlango wa huku ni wangu, mlango wa huku ni wako.
Hey. Hey.
Sasa fanya kitu kimoja.
Hey.
Umechukua milango yote miwili. Nipe mlango wangu, ubaki na mlango wako, tusivurugane.
Sikiliza nikwambie, alafu headmaster kwa unavuta vuta bangi zako alafu unaniletea drama, sipendi mimi. Sipendi mimi hiyo tabia hiyo. Nimeenda nimemfuata mpangaji wa kwanza amesema umechukua hela, wa pili umechukua wewe tena asubuhi asubuhi.
Sasa kwa mimi ningekuwa nimechukua hiyo hela, kulikuwa kuna haja gani ya wewe nikufuate eti nikwambie unipe hela au tupigizane kelele hapa?
Unafuata hela. Hey. Wewe unaleta drama, wewe unaleta drama.
Anyway, nimeshajua.
Hey.
Nimeshajua hapa ni mtego. Nyie.
Huu sio mtego headmaster, nikatie cha kwangu, nikatie cha kwangu.
Wakuu. Huu ni mchezo wa bonge. Huyu ni kibonge amefanya hivi.
Wewe umejuaje bonge?
Wakuu. Kama wewe hujachukua, mimi sijachukua na tumepanikiana hivi, unadhani nani mwingine anaweza kuchukua kodi akafika pale akapewa kirahisi kirahisi?
Ah, kwamba anachukulia ile nyumba ya kwake sasa peke yake.
Hajachukulia kwamba nyumba ni ya kwake peke yake, ametuchukulia sisi ni wadogo zake na anatumudu.
Ah, kwamba ile kodi ya nyumba inaenda kulipia watoto wake ada kule. Wanasoma shule, wanapelekwa na bodaboda kwa hela zetu.
Wala. Exact.
Kisa sisi hatuna watoto.
Sasa mimi nikwambie, yule kibonge ni dada yangu, akikaa vibaya nitamnyonya mavi.
Haya, tuondoke.
Nataka kuleta dharau. Mimi nakuambia kabisa kama biashara. Sister, tutanabaishe vizuri. Sisi sio wajinga. Sisi sio wakosoa akili.
Sio kwamba kwa kuwa umetuzidi umri basi unaweza ukatumudu katika kila kitu. La hasha. Kila mmoja ana nafasi yake kwenye hii dunia. Haijalishi ulianza kuzaliwa alafu sisi tukafata. Sasa tunataka kwanza kujua, sio tu ninataka kwanza kujua aliyokupa kiburi cha kwenda kuchukua kodi yangu ya nyumba pale ambapo chumba hakikuhusu wewe ni nani? Huyo kama ataamua kusamehe ni yeye, ila mimi naulizia ya kwangu.
Sister bwana, mimi naona kama dharau zimezidi sana. Ile nyumba ya ulisi ni yetu sote, sio yako.
Safi.
Si unanielewa? Safi, wewe si ushaongea?
Nakusikiliza. Nimeongea pointi.
Unanisikiliza? Wewe umesema kwa upande wako unadai kodi. Sasa sister, ni hivi. Kile chumba cha yule dada ni changu. Na hiyo kodi uliochukua ya miezi 6 nahitaji sasa hivi. La sivyo tutaumizana. Na nakuahidi mimi siwezi kodi ya chumba changu isomeshe watoto wako. Mimi mwenyewe nitakuja kuwa na watoto baadaye. Eh? Watoto wanapelekwa na gari asubuhi asubuhi shule. Kumbe unatumia hela za wajomba zao bila kupenda. Sisi tunaweza tukatoa laana watoto wakafeli hao. Eh? Mtoto amekaa darasani haelewi, kumbe amesomea kodi ya watu huku mtaani, watu hawana.
Hebu sikilizeni kwanza.
Wewe sikusikilizi. Na tunakoelekea nitakuloga. Hii hela isipotoka nitakuloga. Tukichekeana chekeana hapo.
Okay. Naona mmejipanga sasa. Kwa hiyo mmekuja wenyewe mmeniweka mtu kati, au sio? Sasa nisikilizeni kwa makini.
Ndio hivyo.
Vile vyumba vile si ndio kitega uchumi chenu mnategemea? Si ndio pale mnategemea?
Ndio hela zetu zile, sio kitega uchumi.
Toka hao wazazi wenu wafukiwe kwenye huu udongo, mmekarabati lini mara ya mwisho? Zungumzeni hapa.
Wewe ukarabati na kodi vitu viwili
Ukarabati na kodi vinaingilianaje?
Nyamazeni.
tofauti.
Hao wapangaji wenu wenyewe wanalalamika kila siku, nyumba mbovu, nyumba mbovu. Tena wewe ndio unapangisha, unabebanisha wapangaji. Umechukua hela ya kodi ya huyu, unamfukuza huyu, anaingia huyu. Kodi yake haijaisha. Yaani ni fujo fujo, vurugu vurugu. Sasa nisikilizeni niwaambie.
Kama mtu anaona nyumba mbovu, mimi geto langu huwa naacha.
Nisikilizeni niwaambie kwa makini. Mimi hiyo pesa nimeichukua, sina haja nayo. Tena ipo. Lakini siwezi nikawapa kwa sababu nataka nikafanye ukarabati kwenye ile nyumba kwa kuwasaidia. Sitoi hata shilingi 100.
Sister, subiri sister, subiri. Subiri. Usitupelekeshe. Sawa? Sasa mimi ninachotaka kujua, hela yangu unatoa hautoi?
Sitoi.
Narudia, hela yangu unatoa hautoi?
Sitoi kwa herufi kubwa.
Hautoi.
Yule si anakuroga?
Hautoi.
Kuna mapango.
Hautoi. Haya, yule kaondoka. Hela yangu unanipa unipi?
Baba, kwani hamjanisikia?
Sister, utakufa kizembe.
Sitoi pesa, ni wenu. Si ajabu nyinyi watoto ndio mliua mpaka wazazi wenu nyinyi.
Haina shida. Haina shida, haina shida, haina shida.
Nyinyi nimeshaanza kushtuka.
Wewe mimi lazima nikuroge.
Nyinyi mliwaua ndugu zenu nyinyi. Nyinyi mliua wazazi wetu nyinyi. Jamani. Hii ni laana ndogo ndogo wazee wameacha. Wazee wameacha nini? Wangebaki kwenye viuno vyao.